Mambo vipi bwana?
Da, fresh babu.
Wewe ni mmoja kati ya mtu wa fitness kwenye gym hii. Elezea labda gym hii na shughuli gani na nini ambavyo AGGYSIMBA anakuja anafanya mazoezi hapa.
Hii gym ina operate vitu vingi. Tunafanya mazoezi aina tofauti tofauti hapa. Tuna aerobics, tuna weight lift, tuna cardio ambazo ndio hizo baskeli, tuna treadmill na nini. Pia tunafanya boxing ya ngumi maana yake. Yeah.
AGGYSIMBA alipokuja hapa mara ya kwanza alikuwa anataka nini ambacho alikuwa anakihitaji? Maana tunajua wakija kufanya mazoezi wateja wanakuwa na target yake ambayo amekuja nayo. Yeye target yake ilikuwa ni nini?
Yeah, target ya AGGYSIMBA kwanza kuwa fiti, yani kuwa na pumzi, alafu yani awe fiti, awe mwepesi, pia atengeneze mwili wake vizuri.
Kitu gani anacho na mshauri labda katika mwendelezo wake wa mazoezi akiboreshe zaidi ili aweze kuwa bora zaidi ya jana?
Akiboreshe vizuri zaidi kwanza, amanage kwenye chakula, ajicontrol kwenye kula. Kama vile vitu vya vyakula vya usiku siku sana, mawali, manini, mawanga wanga yale apunguze. Nicho tu ataendelea kuwa vizuri kwa sababu kitu kinachosumbua sana ni tumbo.
Unataka kuniambia kwamba anakuja kufanya mazoezi anaenda kula ugali wa kutosha, wali wa kutosha.
Sasa unajua ile inakuwa gasiri ya mtu simuoni, lakini tunajua tunakuwa labda unahisi unaweza kuta jana amefanya vizuri, kesho anakuwa mzito kidogo, wiki anakuwa sawa. Sometimes kama anajisahau, lakini kwa mazoezi yuko fit, yuko vizuri sana.
Kwa akija kufanya mazoezi kesho ukimwona kama yuko vile vile yani.
Anakuwa fresh, lakini sometimes ndio hivyo, si unajua? Lakini
Unakuwa uelewi yani. Ushabiki wa AGGYSIMBA, hivi tunajua kwamba yeye ni shabiki wa Simba kindakindaki. Hapa akiwa gym anakuwa anazungumza nini zaidi?
Hapa Aggy akiwa gym sana sana ni mazoezi. Huwa sio aongee sana kuhusu Simba yani. Yeye sana sana ni upande wake ni mazoezi tu.
Na pia anapokuja hapa lazima avae jezi ya Simba.
Hiyo lazima. Sijawahi kumuona amekuja gym bila jezi ya Simba. Yaani sijawahi kumuona. Sijawahi.
Maana Simba kindakindaki yani.
Yaani ile wenyewe nasema kindaki ndaki yani.
Kwani wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga.
Kwa hiyo mwananchi.
Mimi mwananchi.
Sasa unajua hivi ana usimemfollow mtandao wa kijamii unamjua?
Namjua vizuri.
Akiwa na zile posti zake zile akiazikukeri wewe kama mwananchi.
Hapana, zinikeri kwa sababu najua yeye ni mshabiki wa Simba, ni mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo kila mtu ana base katika upande wake. Zinanikera ili kwa mbalimbali, lakini sometimes unajua nitafanyaje sasa.
Ushaye kumtupia badongo nini mambo ya Yanga na Simba tani.
Sometimes tunatupiana, sometimes tunavurugana kidogo, lakini mambo yanaenda sawa.
Kwa bwana mwananchi yani kwamba mwalimu mwananchi alafu mwanafunzi Simba.
Mwanafunzi Simba. Mwanafunzi mnyama, au sio?
Bwana shukrani sana.
Haya, karibu sana.
Fresh eh? Mtazamaji wa Ayoma TV, hapa tupo na AGGYSIMBA. Tumekuja kumtembelea kwenye gym ambayo mara nyingi huwa anafanya mazoezi maeneo ya Temeke Sudan. Ni simulizi ama ni series ya maisha ya AGGYSIMBA kuanzia hivi sasa na kutafika mpaka nyumbani kujua nini ambacho kinaendelea maisha yake nje ya soka. Tumezoea kumuona kwenye viwanja vya mpira, tumezoea kumuona mtandaoni, lakini this time around Ayoma TV tumekuja kumtembelea kujua lifestyle yake nzima tangu kuamka asubuhi mpaka jioni na nini ambacho anapendelea. Tupo na AGGYSIMBA, mimi naitwa Baraka Silvanus, nyuma ya kamera yupo Augusto Tabib. Habari yako Aggy?
Safi, mambo vipi?
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaoshaloa.
Ah, kabisa.
Bwana, hebu tuambie, ni kama vile imekuwa lifestyle yako ya kufanya mazoezi asubuhi.
Yeah, ndo lifestyle yangu, napenda sana kufanya mazoezi. Japo hapa karibuni kidogo nili stop kutokana na safari zilikuwa nyingi nyingi, ila wakati timu iko nje ya Tanzania au iko Dar es Salaam nakuwa nafanya mazoezi. Kwa hiyo mazoezi ni sehemu ya maisha yangu. Kama unajua safari ni nyingi, kuisupport timu mambo ni mengi. Kwa hiyo usipokuwa fit utashindwa kumudu hivyo vitu vyote. Kwa hiyo lazima kufanya mazoezi ili uwe fit. So najitahidi sana kufanya mazoezi ili kujiweka vizuri. Pia mazoezi yanakuepusha na magonjwa mbalimbali. Kuna magonjwa ambayo sio magonjwa ya kuambukiza. Kwa hiyo unaweza kuyaepuka, ukaepuka kisukari, tukaepuka pressure kwa kufanya mazoezi, na kama unavyojua hayo ndio magonjwa ambayo ni common sasa hivi kwa watu wengi. Kwa hiyo kufanya mazoezi inasaidia, ina keep fit.
Speaking of chakula bwana, tumezungumza na fitness coach hapa, anasema bwana, wewe kila siku haupungui. Yaani walivyokuona jana na leo ni kama vile sawa sawa, yaani kwenye chakula hapo anashauri sana upunguze.
Sio kweli, sidhani kama anaweza kuzungumza vitu hivyo kwa sababu sijai kuwa hivyo. Mwalimu wangu ananijua. Mimi nikifanya mazoezi niko serious na mazoezi, na pia napangilia mlo. Hata kama nakula nakula, lakini najua wapi pa kupunguza, wapi pa kuweka vizuri. Kwa hiyo nafikiri hata wanaonifahamu wananijua mimi nikiwa nafanya mazoezi, nikiwa serious na mazoezi unanitambua mwenyewe kwa sababu kwanza muonekano unaonekana nakuwa niko fit. Kwa hiyo mimi
Baada ya mahojiano mafupi na AGGYSIMBA kuhusiana na mazoezi na ratiba yake ya siku inapoanzia katika gym hii ambayo tumekuja huko maeneo ya Temeke Sudan. Sasa tunaelekea nyumbani kwake kujua mengi ambayo yanamhusu yeye nje ya soka, ndani ya soka, nini ambacho anakihusudu na vitu vingi sana ambavyo ungependa kuvijua. Unamwonaga akiwa na rasta kichwani. Nini idea yeye kuwa na rasta? Wazo lilikuwaje na kwa nini anapendelea rasta zake kichwani, anazithamini sana kwa kila siku kuendelea kuzikeep. Mimi na wewe hatujui, lakini twende nyumbani kwake kujua zaidi ya haya. Kutoka hapa Ayoma TV, nyuma kamera yuko Augusto Tabib, mimi ni Baraka Silvanus. Tupo sokoni, mtazamaji wa Ayoma TV, ni series ya maisha ya AGGYSIMBA tukiwa hapa sokoni maeneo ya Temeke nini kwa Aziziari kujua mengi zaidi, lakini nimekutana na mmoja kati ya watu ambao huwa wanafanya huduma na AGGYSIMBA hapa sokoni, swaiba wake. Habari yako, mambo vipi
Bwana fresh, inakuaje?
bwana? Kwema.
Nipo na mtani wangu hapa kama kawaida.
Bwana mwananchi bwana.
Ni mwananchi wa kugaragara kabisa huyu mwenyewe Aggy anajua vizuri sana.
Unamzungumzaje bwana AGGYSIMBA?
Au sister mtu mmoja pensi sana. Tangia amekuja hapa Mtoni kitambo, muda mimi na huyu tunafahamiana kama watani. Mimi Yanga Afrika Kuala Lumpur Malaysia, watoto wa Jangwani, dawa hatari sana, weka mbali na watoto. Ndio timu ambayo ina makombe mengi katika nchi ya Tanzania. Huyu mwenyewe anajua vizuri. Lakini binti namfahamu vizuri kitambo, sio muda, sio leo, sio juzi, wala sio mwaka jana, wala sio mwaka juzi. Lakini mtu mmoja pensi sana. Namuelekeza bwana Aggy katika ligi mwaka huu, katika ligi mwaka huu narudia tena, atasaga sana.
Wewe bado mapema, bado mapema.
Atasaga sana kama alivyosema kiongozi wake bwana Aden Rage. Sasa hivi kuna mtu anaitwa Cristiano Ronaldo wa Bongo au bwana Mayele. Huyo mtu mmoja hatari sana, mzee wa kutetema. Aggy mwenyewe anamjua vizuri. Inasemekana mpaka bosi wetu mkubwa katika Afrika hii bwana Mohamed Mo Dewji kafanya mwenyewe kabisa hivi.
Unamkubali ni bosi mkubwa. Bosi mkubwa.
Ametetema.
Anatetema akiwa ndani chumbani.
Jinsi gani timu yako inavyozidi kutamba?
Jinsi timu inavyotisha, sio kutamba, inatisha.
Yaani bosi mkubwa hadi wananchi anamkubali.
Kwa hiyo mimi nampiga tafu, namsupport katika mechi za kimataifa, namuombea Mungu afanye vizuri, mambo yaendelee.
Akijaga hapa sokoni unamchetua chetua kidogo.
Yaani kama kawaida yetu nampiga madongo sana, na yeye mwenyewe anampiga kama kawaida.
Unampa madongo.
Akishinda nampa changu kilichokuwepo chochote, kama tikiti, ndizi, naambia mtani nenda kale. Lakini akifungwa ananikimbia, lakini siku nyingine anasimama anachekacheka. Hivyo ndivyo tunavyoishiaga mimi na huyu binti.
Kwa kutoa zawadi sana tu.
Sana tu, na yeye mwenyewe ananipaga sana tu. Yaani 10,000 20,000 mimi nakula sana tu. Nikishinda mida mingine ananipoza na kwamba nisimtanie sana, anambia kausha leo kausha.
Sasa ukichukua ubingwa itakuwaje?
Yaani nadhani nitanunua kilo 2 za nyama pamoja na mchele kumpelekea kwake, naambia mtani tule tufurahi mimi na yeye.
Aggy, umemsikia mtani?
Mtani nimemsikia bwana, siku moja bwana tuliwahi kufungwa bwana. Nakumbuka nimetoka mazoezi kama hivi. Nimefika hapa bwana nikapewa matunda bwana, nikaambiwa kaa kula.
Alikufunga?
Tulifungwa sisi.
Wewe ulikuwa umefungwa.
Ya, ilikuwa ni wao ndio walitufunga nafikiri. Ilikuwa ni kama sikosei ilikuwa ile ya Morrison ya goli moja. Nikala matunda hapa mwanangu nikashiba, lakini bado nikabebeshwa matunda nikaenda nayo nyumbani. Kwa hiyo ni vizuri sisi mtaani, mpira kwetu wasema wetu dakika 90, lakini tukiwa nje ya mpira sisi ni ndugu, sisi ni marafiki, tunapendana. Hapa ndo nanunua matunda mimi kila wakati.
So ni maisha yetu ya kawaida, nikipita hapa namtania. Kwa hiyo ni hivyo, ndio maana tunataka kusema kwamba wale wanaoleta vurugu, wanaopigana uwanjani, wanaogombana, ule sio mpira, ule ni uhasama, sio mpira.
Huo sio mpira.
Mpira ni utani, tunafurahi.
Sisi tunasaidiana kwa namna moja au nyingine.
Tukifungwa mimi bana, kama nakosa uvumilivu, sitaki kumuona atanitania, napita njia nyingine. Kwa hiyo kama siku nikiweza napita hapa, fya napita.
Au anapita kwenye mapikipiki hapa
Kwa hiyo hivyo siwezi kupita hapa siku moja sijamuita nikimuona. Kwa hiyo nishazoea, ni mtani wangu, kwa hiyo maisha yanaendelea.
Leo umekuja kuchukua kitu gani hapa Aggy?
Hapa leo nataka nipe ndizi mtani wangu, anipe na machungwa kama nayo na embe fresh.
parachichi.
Na parachichi fresh kabisa.
Okay. Bwana mtazamaji wa Ayoma TV, huu ni mwanzo tu na ni mwendelezo. Nikwambie hapa tupo sokoni, ni maisha ya Aggysimba kuelekea nyumbani kwake kujua mengi zaidi ndani ya soka na nje ya soka, nini ambacho anakihusudu. Tuendelee kuwa pamoja.